Hata milele. Wewe ni mwema. Muumba wetu. Wewe ni mwema. Mtawala wetu. Wewe ni mwema. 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 Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Nakuabudu. Ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Tunakusifu. Ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hamjambo watazamaji wa televisheni ya Ong'atet. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumepata tena ili niwakujie kuwaletea habari njema ya watu wote. Na habari ya leo ni habari juu ya watu wanaoitwa watu wa Mungu. Habari ya leo ni watu ambao wanajiita Wakristo. Maana Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Mtu haji kwa Baba ila kwa kupitia yeye. Kwa hivyo nawaletea injili hii ya leo ambayo mada yake Mungu mwenyewe katika Mambo ya Nyakati ya Pili na mstari wa 14 inasema hivi: ikiwa watu wanaoitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Mungu anasema ikiwa watu wa Mungu wanaoitwa kwa jina la Mungu. Sasa watu wanaoitwa kwa jina la Mungu ni watu ambao wameamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi ya maisha yao. Hao ndio watu wanaoitwa kwa jina lake Mungu. Mstari wa 14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, watajinyenyekesha. Mada ya leo ni kunyenyekesha mbele ya Mungu kwa watu ambao wanaitwa kwa jina la Mungu. Jina la Mungu ni jina Yesu Kristo, Mwokozi wetu. Inasemekana katika Kenya, watu wa Kenya karibu pasenti zaidi ya 70, zaidi ya pasenti 70 ama pasenti 80 wanajiita Wakristo. Kwa hivyo wanaitwa kwa jina la Mungu. Basi Mungu huyu alimwambia Sulemani, ikiwa watu yangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya.
Basi mimi nitasikia. Naleta habari hii kwa watu wa Kenya, kwa watu wa Kristo na wale ambao watakuwa wa Kristo. Maana Yesu Kristo peke yake ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo hapa kuna ahadi kwa watu wa Kristo, kwa watu wa Mungu, watu wanaoitwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna ahadi. Watu wa Kenya tuna ahadi. Ahadi ni kwamba watu wanaoitwa kwa jina la Mungu wakinyenyekea na kusiacha njia zao mbaya na kutafuta uso ya Mungu, basi Mungu katika mbinguni atasikia. Tangu juzi wakati korona iliingia, nzige waliingia, mvua kubwa imeingia, haya majanga yote, nataka tufanye utafiti. Tulisikizwa na Mungu? Unaona kama tulisikizwa na Mungu? Sisi hiyo watu 70 kwa 100. Je, tulisikizwa? Kwa vile hali ilivyo, kwa mimi tulisikizwa. Kwa mimi ambaye nilifanya maombezi na wengine ambao walifanya maombezi kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya kuondolewa kwa nzige, kuondolewa kwa maji mengi, ninaona tulisikizwa. Ingawa hatukusikizwa haraka kama vile tungelihitaji. Lakini hiyo inapea mimi nguvu kuweka bidii watu ambao wanaamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Ndipo nimekuja kuwakumbusha ya kwamba Mungu anasema nini kwa watu wale wanaojinyenyekesha. Kwa hivyo nitaenda kusoma vitabu hizi mbili, Mambo ya Nyakati ya Pili 7 mstari wa 12 mpaka 15 na Yoeli 2. Kwanza na tuanze na hii Mambo ya Nyakati ya Pili 7:12. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulivyoomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ndivyo unaposikia nikisema ya kwamba kwa mimi naona wale ambao tulinyenyekea, wale ambao tuliwacha njia zetu mbaya, tuliotafuta uso ya Mungu, kwa kiwango fulani Mungu alituhurumia, ametuweka wakati ya majanga hizi zote. Mpaka sasa tunaweza kusema kweli Mungu ni Mungu wa kweli. Ingawa tuliona ya kwamba watu wengine wanasaidia kuchelewesha kwa baraka ambazo Mungu angetaka kutoa kwa nchi yetu.
Basi nakuja mbele yako siku ya leo kukuarifu ya kwamba watu wa imani wanaweza kusaidiwa na Mungu. Vile amesema, ikiwa utawacha njia zako mbaya na kutafuta uso ya Mungu, basi atasikia maombi yako. Mimi nataka kusema hata kwa viongozi. Je, mlijinyenyekesha kiasi gani mbele ya Mungu? Solomoni alinyenyekea, akamlilia Mungu. Basi Mungu alimtokea na kumwambia, nimesikia na nimekubali nyumba hii iwe mahali pa kutoa dhabihu. Nataka kuwashukuru wale wote ambao walienda kwa nyumba ya Mungu na kutoa dhabihu. Watu wengi wanapinga viongozi kwenda makanisa kutoa dhabihu. Nataka kuweka nguvu wale ambao wanajali kazi ya Mungu, ya kwamba Mungu huyo huyo ambaye unajali ndiye atakuokoa katika majanga mbalimbali, hata katika upinzani mbalimbali. Tunajua ya kwamba shetani pia anajiita Mungu ili kuharibu watu wasijue ni laini hipi wanapaswa kupitia. Mungu anasema nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ndugu yangu, dada yangu, ni mzuri tulilie Mungu kuiponya nchi yetu ya Kenya. Nataka kuomba viongozi ambao wanashusha taharuki, munyenyekee, muache mpango yenu mbaya, muache usaliti, muache kupanda chuki, muache kuonea wengine, muache wivu, hatred, muache kukandamiza watu wengine, kuvunja manyumba yao, kufurusha kwa msitu. Nyenyekea, tubu, ili tupate kuponywa. Mungu alimwambia huyo Sulemani, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, na yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Nataka kuambia viongozi ya kwamba mkinyenyekea kama Sulemani, macho ya Mungu yatakaa katika nchi yetu, na Mungu atatufanyia yale ambayo tumeomba, na macho yake yataweza kukua katika nchi ya Kenya na kutoa ufanisi ambayo inatosha sisi. Kwa hivyo, kwa sababu mwezi huu katika kalenda ya Mungu ambaye watu wengine wanaita ni ya Israeli, mwezi huu wa saba ambaye kwa kikwetu ni mwezi wa 10, ni mwezi ya kunyenyekea na kutafuta uso ya Bwana. Ni maombi yangu kila mmoja katika Kenya katika mwezi huu aanze kutafuta uso ya Mungu, aanze kunyenyekea na kuacha njia zake mbaya, kuacha udhalimu, kurusha haki, kunyanyasa wengine. Kwa nini ninyi viongozi msiwe baba mwema?
Ambaye haangaishi watoto wake. Na wasihi na waomba, Mungu anapenda sana nchi yetu ya Kenya, lakini kila mara viongozi wetu wanashusha taharuki. Mwingine akiona mwingine mapendekezo yake yasipokubalika, anaanza kushusha taharuki, kuchochea watu wafanye mzaha. Mimi nawaomba mnyenyekee na kuacha hizo njia zenu mbaya. Na hii mambo mnasema dhabihu isichukuliwe kanisani, hiyo ni kupotea. Mungu anasema nachakua nyumba hii kuwa mahali pa kutolea mimi dhabihu. Mimi nasikia viongozi wengine wakitetea kwamba kanisa msipokee dhabihu. Kanisa ni mahali watu natolea Mungu dhabihu. Na waomba viongozi msitumiwe na shetani kupinga Mungu ili mtuletee sisi wadogo taabu. Umesikia Mungu anasema katika mstari wa 13 ya kwamba lakini hata sasa Bwana anasema mnirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkanirudie, asema Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma. Hiyo ni Joeli 2 mstari wa 12 na 13. Mungu anasema mnirudieni mimi. Mungu anasema ikiwa nikituma tauni, nikituma jeshi langu, nikituma nzige, nikituma gharika, hizo zote ni jeshi la Mungu. Na Mungu anatoa kwa sababu watu wengi, watu wameanguka, hawataki kunyenyekea, hawataki kurudia Mungu. Kwa vile tunaona nchi yetu ya Kenya, viongozi wengi hawataki kurudia Mungu wa kweli. Na wakiona yule ambaye anataka kunyenyekea kurudia Mungu, wanaanza kupiga yeye na kumpinga. Mungu hapendi hiyo. Na wataka kuwatahadharisha viongozi wetu. Mnatakiwa ninyi yote mulete dhabihu kwa nyumba ya Mungu. Kwa nini mupinge yule anaenda kusali juu yake? Kwa nini we naangalia yeye? Si hata we kwenda usali, kwenda nyumba ya Mungu na kuchukua dhabihu zako na kuzungumza na kusemezana na Mungu, ili Mungu kama nikupea we uongozi upate uongozi. Ili Mungu kama anataka kumwambia watu wapendelee vile maono yako, maoni yako, Mungu atafanya hivyo. Atakupa watu wa kupendelea maoni yako. Wandugu viongozi, mimi nazungumza hapa nikiwa mtu mdogo sana, lakini naamini neno hili la Mungu. Nazungumza maneno haya kwa nchi yetu yote ya Kenya. Tunataka amani kwa nchi hii, tunataka ufanisi kwa nchi hii, lakini ni sisi sote ndio tunatakiwa kurudia Mungu, angalau Mungu atuachilie ufanisi ambayo anaona inatutosha. Mungu hapendi usushi. Mungu hapendi kupiga kifua.
Mungu hapendi kunyanyasa wengine, kuvunja manyumba yao. Mimi naona kitu kinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Watu wanafunjiwa manyumba bila haki. Wengine wanafinywa, wakitoa title deed wanasema hiyo ni karatasi. Na karatasi hiyo nani alitoa? Ni serikali ya Kenya. Mimi ningeomba viongozi, tubuni. Kwa sababu mliomba Mungu kuongoza sisi watu, tubuni ndio sisi tupate amani yetu. Wacha tuendelee kusoma katika Joeli 2. Joeli 2 na mstari wa 13. Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hukairi mabaya. Mungu wetu anakairi mabaya kwa sababu ya neema yake na huruma zake. 14 nasema, nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya vinywaji kwa Bwana Mungu wenu. 17. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu ya madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, ee Mungu, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Hata mataifa watawale juu yao. Mimi narudia hili somo, uachilie watu wako, ee Mungu Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Hata mataifa watawale juu yao. Mungu huyu anaweza tukisosana na kusosana na kuachilia mbali njia zake Mungu anaweza kuachilia mataifa kutukanyaka. Ndipo unaona sasa tunaomba loan, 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 tunakopesha, kopesha, kopesha, kopesha. Nchi hii inafanya kazi zake kwa deni. Kitu gani itakosesha mataifa ambayo tumeomba deni waache kuja kuchukua mali yetu? Kitu gani itazuia? Viongozi, kitu gani itazuia wale wametoa mamilioni kuchaa nchi yetu wasirudi kama wale wabeberu waliokuwa wakitawala Kenya zamani? Viongozi wa miaka ya 60 na 70 na 80 na 55 walipigania uhuru kutoka mikononi ya waliokuwa na nguvu ambayo walikuwa wanaitwa wabeberu. Ilikuwa ngumu kutoka. Walikuwa wanafanya biashara vile wanataka, walichukua mashamba mazuri mazuri. Sasa viongozi wetu walitetea mpaka wakawekwa huru. Kwa nini ninyi viongozi mnapenda sana kwenda kuomba loan, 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 loan? Kwa nini nyinyi watu ambao ni watu wa Kenya, ninyi hamsomi Biblia? Anayekopa ni mfungwa ya mwenye deni. Ni mtumwa ya yule alikopesha yeye. Sasa mmeweka nchi hii iwe mtumwa. Mtumwa ya World Bank, mtumwa ya nchi mbalimbali ambazo mnaenda kuomba pesa hizo. Sasa Kuwakujia na kusema nchi hii imekosa heshima kwa sababu ya madeni. Naonekana mnataka kukopa, kukopa, na haya yote ni kuleta nchi hii kutawaliwa na waliotukopesha. Kwa hivyo tunahitaji, nataka kuwasihi Wakristo mahali mlipo, tupige magoti na kunyenyekea na kuacha njia zetu mbaya. Tupige magoti, wacha hata deni ya serikali. Piga magoti. Yeyote ambaye uko na loan ya benki, ya sako, ya nini, piga magoti. Loan si kitu mzuri, wewe ni mtumwa. Mimi nataka kutahadharisha watu wote ya kwamba kukopa ni harusi, lakini kulipa ni matanga. Na Biblia Mungu alimwambia watu wake wa Israeli ya kwamba hamtaokopa bali mtakopesha. Maombi yangu ya kwamba kutokee viongozi ambayo hawataenda kukopa bali watakaa na kulipa madeni na halafu wakopeshe, sababu sasa wamefika kiwango cha kubarikiwa kutoa. Mataifa watakimbilia kuja kuomba loan pande hii, lakini mkiendelea vile mlivyo, wenye deni siku moja watakuja nchi hii. Mzee ama mama ambaye umezoea loan hapo na pale, mwenye loan atakuja siku moja kuchukua mali yako kwa ajili ya deni ya. Wewe ni mtumwa. Sisi ambaye tunasoma Biblia, Yesu Kristo alitufungua kutoka utumwa yeyote. Iwe ni utumwa ya nchi fulani, iwe ni utumwa ya loan, iwe ni utumwa ya magonjwa, Yesu Kristo alitufungua. Yesu Kristo alifanyika laana ili kutufungua kutoka laana. Lakini ni lazima tuchukue hatua ya kukataa deni, ya kuacha dhambi. Nimewakujia siku ya leo watu wote wa Kenya, viongozi na wale msio viongozi, na hata kwa kanisa, ya kwamba nyenyekea na kutubu na kuacha deni na kuacha njia zako mbaya, kuacha kufinyilia wengine. Tubuni. Mada ya leo nilisema ya kwamba inasema, ikiwa watu yangu wanaoitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuomba, mimi nitasikia na nitaponya nchi yao. Naenda kuomba sasa. Kama hujaamini Yesu Kristo, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nataka kuamini wewe kuwa kiongozi wa maisha yangu. Najua ulikufa na ulifufuliwa na Mungu. Kuja uniongoze. Kuja uongoze nchi yangu ya Kenya. Kama umesema namna hiyo, unasamehewa dhambi. Baba uishie milele. Natubu kwa ajili ya viongozi wakaidi, wadhulumu, wanaodhulumu nchi hii, kukopesha deni nyingi, watu ambaye hawajali maskini, hawajali wale wadogo, wanafinyilia. Mungu, natubu, nasema utusamehe makosa yetu. Nasamehe viongozi hao wanaokataza wengine kutoa dhabihu kanisani. Nasamehe katika jina la Yesu. Unisamehe Mungu. Nimeomba haya katika Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wangu. Amen. Mungu awabariki. Tukutane tena siku ile ingine.